Tutatenda makuu. Tunakupongeza askofu wetu mpendwa Barnabas mtoka mbali, kwa maono makubwa tena ya uamsho ambayo Mungu ameweka ndani yako. Tunakupongeza askofu wetu mpendwa Barnabas mtoka mbali, kwa maono makubwa tena ya uamsho ambayo Mungu ameweka ndani yako. Mungu amekuamini kwa kipindi hiki uitumikie TAG. Mungu amekuamini kwa kipindi hiki uitumikie TAG. Baba, tuko nyuma yako kukutia moyo, wewe songa mbele, tunataka uamsho kwenye kanisa letu, tunataka uamsho kwenye ibada zetu.
Kwenye nyumba ya Mungu karama zionekane, mbalimbali, kutoa uamsho, wawepo manabii, wawepo na mitume, wawepo na walimu, pamoja na wainjilisti.
Kweli na huduma wawepo kwenye nyumba ya Mungu, ya Mungu na huduma
Nyumba ya Mungu karama zionekane, mbalimbali, kutoa uamsho, manabii, na mitume, na walimu, na wainjilisti.
wawepo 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 pamoja Kweli
Karama zionekane na huduma mbalimbali, kutoa uamsho,
pamoja
wawepo na mitume,
hakika
pamoja na wainjilisti.
Kweli
Karama zionekane na
pamoja na nguvu zake
kutoa uamsho,
pamoja na pamoja
wawepo na mitume,
hakika
pamoja na wainjilisti.
Hakika kweli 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 kweli, yeah. Oh, oh. Askofu wetu wa jimbo Olososi pamoja na kamati yako, Mungu amekupa neema na kibali cha kusimamia maono haya. Tuna imani nawe baba yetu, chapa kazi nasi tupo nyuma yako, waangalizi wetu na wachungaji wote, tushikamane kwa pamoja, tumtakeni Bwana pamoja na nguvu zake. Oh, tutatenda makuu, tumtakeni Bwana pamoja na nguvu zake. Oh, tutatenda makuu. Askofu wetu wa jimbo Olososi pamoja na Kamati yako Mungu amekupa neema na kibali cha kusimamia maono haya. Tuna imani nawe baba yetu, chapa kazi nasi tupo nyuma yako, waangalizi wetu na wachungaji wote, tushikamane kwa pamoja, tumtakeni Bwana pamoja na nguvu zake. Oh, tutatenda makuu, tumtakeni Bwana pamoja na nguvu zake. Oh, tutatenda makuu.
Kweli tunamtaka Bwana
pamoja
nazo nguvu zake,
pamoja kwa pamoja,
tena kwa pamoja,
hakika
tutatenda makuu.
Kweli kweli
Kweli tunamtaka Bwana
pamoja,
nazo nguvu zake,
pamoja kwa pamoja,
tena kwa pamoja,
hakika
tutatenda makuu. Kweli tunamtaka Bwana
pamoja,
nazo nguvu zake,
pamoja kwa pamoja,
tena kwa pamoja,
hakika
tutatenda makuu.
Ni kweli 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 kweli, tumtake Bwana na nguvu zake, hakika tutatenda makuu.
Baba yetu, Baba Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali, mpendwa askofu wetu wa jimbo la Arusha Mashariki, Baba Askofu Orososi, mpendwa mjumbe wa Halmashauri Kuu, mzee wetu Timothy Wambura, mpendwa Baba Askofu wa jimbo la Arusha Kati, Dr. Joseph Molel, mpendwa mwenyekiti wa CPCT mkoa, wapendwa maaskofu pamoja na kamati zao zote walioko mahali hapa, mpendwa mkuu wa chuo cha NBC Mwalimu Kingu, wapendwa waangalizi wote pamoja na kamati zao, wachungaji pamoja na wamama wachungaji wote, wapendwa, mpendwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa John Mongella ambaye amewakilishwa, mpendwa mkuu wa wilaya pia ambaye amewakilishwa, mpendwa mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo, wapendwa viongozi wa chama na serikali, wapendwa washirika wote wa kanisa la TAG na makanisa yote ya Kipentekoste, wapendwa majirani zetu, ndugu jamaa na marafiki, itifaki ikiwa imezingatiwa, ninawasalimu katika jina la Yesu. Miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake, pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Basi naomba tukae. Mpendwa mgeni rasmi, Baba Askofu Mkuu, kabla sijasoma risala hii, kuna watu muhimu sana ninaomba niwatambue ambao wamechangia sana maendeleo haya. Kiukweli tunamshukuru Mungu sana sana kwa ukuu wake, kwa nguvu zake na kutuwezesha hata kufikia siku ya leo. Imekuwa siku ya baraka sana. Niwatambue watu wafuatao kabla sijaendelea mbele, yumkini baadaye nisipate nafasi. Tuna watu ambao wamechangia kwa kiasi kubwa ujenzi wa kanisa hili kwa kutushauri. Tunaye Mtumishi wa Mungu Engineer Samuel Rwandala ambaye anasimamia kampuni ya Western Engineers Limited, naomba asimame pamoja na mtoto wake ambaye pia ni engineer ambaye anaitwa Neema. Watoto wake wote ni mainjinia, pamoja na mama. Basi huyu ndio ambaye ametusaidia ili jengo mpaka limefikia, kutuchorea ramani, kutushauri mawazo yake mpaka tulipofikia mahali hapa. Mungu awabariki sana. Lakini sitoacha kumtambua fundi ambaye anaitwa Mgambo, kama yupo katikati yetu naomba asimame. Fundi Mgambo naona hayupo, lakini yeye pia toka tumeanza jengo hili mpaka hapa tulipofikia amekuwa msimamizi mkuu wa kutusaidia katika kujenga na kutekeleza mambo ya ujenzi wote wa kanisa hili. Mungu akubariki sana fundi Mgambo popote pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati unisome risala. Risala kwa mgeni rasmi, Askofu Mkuu wa Kanisa la Tanzania Assemblies of God. Uzinduzi wa kanisa la TAG Shalom International House of Prayer Usa River, leo tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2023, miaka 13 ya moto wa msho. Ndugu mgeni rasmi, mpendwa Baba Askofu Mkuu wa Kanisa la TAG Taifa na mwenyekiti wa CPCT Taifa Askofu Dr. Barnabas Weston Mtokambali, mpendwa Askofu wa Jimbo la Arusha Mashariki Askofu Orosos, mpendwa mjumbe wa Halmashauri Kuu Mchungaji Timothy Wambura, mpendwa mkurugenzi mkuu wa idara ya maombi taifa Mchungaji Crispin Madembwe, mpendwa makamu mkurugenzi wa idara ya umisheni taifa Mchungaji Amani Nko, wapendwa maaskofu wote wa kanisa la TAG pamoja na kamati zenu, wapendwa waangalizi pamoja na kamati zenu, mpendwa mwenyekiti wa CPCT mkoa pamoja na kamati yako, wapendwa maaskofu, wapendwa wenye viti wa CPCT wilaya pamoja na kamati zenu, wapendwa wachungaji wote pamoja na wamama wachungaji na washirika wote wa makanisa mbalimbali, mpendwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella ambaye amewakilishwa, mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Emmanuel Kaganda ambaye pia amewakilishwa, mbunge wa Arusha mjini Mheshimiwa Mrisho Gambo, ndugu viongozi wa chama na serikali, ndugu wageni wote waalikwa, mpendwa mkurugenzi wa Bethlehem Star Pre and Primary School, mpendwa Dr. Kulindwa kama upo katikati yetu kutoka Dar es Salaam, hospitali ya Muhimbili kitengo cha Jakaya Kikwete, wapendwa mabibi na mabwana, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Awali ya yote tunamshukuru sana Mungu kwa neema na rehema zake hata tunaweza kuifikia siku ya leo, siku tuliyoingoja kwa shauku kubwa sana kuwa pamoja na wewe ndugu mgeni rasmi, baba yetu Askofu Mkuu wa TAG na wageni wote waalikwa katika ufunguzi wa kanisa la TAG Shalom International House of Prayer Usa River, Arusha. Ndugu mgeni rasmi, shukrani za dhati ni kwako baba yetu na kiongozi wetu mkuu wa kanisa la TAG kwa kuacha majukumu yako mazito ulionayo ya kikanisa, familia na jamii, ikizingatiwa kuwa wewe ni kiongozi wa kitaifa, Afrika na dunia. Tunakushukuru sana kwa kukubali kuja kuzindua kanisa letu la TAG Shalom International House of Prayer Usa River, Arusha. Tunasema Mungu akubariki sana sana baba yetu kwa kutupa kipaumbele katikati ya ratiba zako ngumu na nyingi ulizo nazo na majukumu mazito ulio nayo. Ndugu mgeni rasmi, kwa moyo wa dhati na unyenyekevu mkubwa tunarudia kusema Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na Shalomu tunasema hakika Mungu wa mbinguni akubariki, tunasema tumependelewa. Mungu akubariki sana baba yetu, barikiwe sana. Ndugu mgeni rasmi, shukrani nyingine ziwaendee kwanza askofu wa jimbo letu la Arusha Mashariki, Askofu Orosos, mwenyekiti wa CPCT mkoa, maaskofu wote na kamati zote za jimbo, waangalizi na kamati zao, viongozi wa CPCT wilaya na kamati zao, wachungaji wote, wa mama wachungaji na washirika wote. Shukrani za dhati ziwaendee pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mbunge wetu na viongozi wote wa chama na serikali, majirani, ndugu jamaa na marafiki kwa kukubali kuwepo pamoja nasi katika tukio hili la baraka la kihistoria katika kanisa la TAG Shalom. Mungu awabariki sana. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu alivyotujalia hata kutufikisha leo hii kuwa pamoja nanyi katika kuwashirikisha baraka za Mungu alizozitenda kwa kanisa na yale Mungu anayotaka ayatende zaidi kwa ajili ya kuendelea kujenga ufalme wake. Ndugu mgeni rasmi, katika kuunga mkono maono ulio nayo na kutekeleza mpango mkakati wa miaka 13 wa moto wa uamsho, kanisa letu mwaka 2018 lilikuwa na washirika 30, lakini baada ya miezi 8 liliongezeka hadi kufikia washirika 120. Hivyo kupelekea kuanza kwa maono rasmi Mungu aliyompa mchungaji kiongozi John Lubuva ya kumjengea Mungu nyumba ya kuabudia, na maono haya yalianza rasmi mwishoni mwa mwaka 2018. Hadi sasa ni miaka 5 imepita. Tumepitia hatua mbalimbali za ushindi katika kumwona Mungu akitenda yanayozidi akili na ufahamu wetu, kwani washirika wameongezeka kutoka 30 hadi 400. Na kasi hii ndiyo imesababisha kasi ya kutekeleza maono haya kwa msaada wa Bwana aliyetuwezesha. Utukufu wote ni wa kwake Yesu Kristo peke yake. Ndugu mgeni rasmi, kabla ya kuanza maono ya kujenga nyumba ya Mungu, uwanja wa kanisa ulikuwa ni mdogo sana, hivyo isingewezekana kuanza ujenzi wa nyumba hii ya Mungu. Baada ya kumwomba Mungu, baadhi ya majirani zetu walikubali kuutanguliza ufalme wa Mungu, hata kazi hii ikawa nyepesi. Kwani ndugu mgeni rasmi, kabla ya kuanza maono ya kujenga nyumba ya Mungu, uwanja wa kanisa ulikuwa ni mdogo sana, hivyo isingewezekana kuanza kwa ujenzi wa nyumba hii ya Mungu. Baada ya kumwomba Mungu, baadhi ya majirani zetu walikubali tuwanunulie eneo jingine na kuwajengea, na wengine wakakubali kutuuzia baadhi ya maeneo yanayotuzunguka. Tunawashukuru sana kwa mioyo yao ya upendo kwa kanisa. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana. Ununuzi huu ulichukua miaka miwili, yani mwaka 2018 hadi mwaka 2020. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kupata eneo la kutosha kuijenga nyumba hii ya Mungu, maono ya ujenzi yalianza rasmi mwaka 2020 mwishoni hadi mwaka huu wa 2023. Ujenzi huu umechukua miaka 3. Hakika hatugusi utukufu wa Mungu wala kuukaribia, kwani kama sio Mungu mwenyewe aliyejenga nyumba yake hii, hakuna mwanadamu ambaye kwa akili zake za kibinadamu angeweza kufanya mambo haya kwa muda mfupi, kwani washirika wengi ni wakulima, wafanyabiashara ndogo ndogo na wafanyakazi wa kipato cha chini. Utukufu wote ni kwa Yesu wetu peke yake. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na maono ambayo Mungu amekuwa akiendelea kuyaachilia kwa baba mchungaji kiongozi wa mahali hapa kuhusu kumjengea Mungu nyumba nzuri ya kuabudia kama kanisa kwa ujumla, hatukuweza kuishia kwenye ujenzi tu na kununua viwanja, kwani tuliendelea kumwamini Mungu kwa kufanya yasiyowezekana yawezekane. Hata tukapiga hatua zaidi, hatua ya kuboresha na kununua vifaa vya kanisa vya kisasa kama vile vyombo vya mziki, ununuzi wa viti, meza pamoja na mali nyingine nyingi za kanisa. Pia tumeweza kujenga kanisa lingine zuri la kudumu na lina uwanja wa kudumu maeneo ya Maksoro Chama, na kumweka aliyekuwa mchungaji msaidizi wa kanisa la TAG Shalom ambaye anaitwa mchungaji Justin Na kulikabidhi section ya Tengeru, na hadi sasa lina jumla ya washirika 87, watu wazima 52 na watoto 65. Tunampa Mungu utukufu wote. Ndugu mgeni rasmi, pia kanisa limeweza kufanya kazi ya kijamii kwa kuikarabati barabara ya Kisambare ambayo tumepitia hii ambayo tulikuwa tunapitia, kwa kuweka vifusi na kuisawazisha. Barabara hii ilikuwa haiwezi kupitika kwani ilikuwa imejaa mashimo na madimbu ya maji. Pia kanisa limeweza kugawa chakula na misaada mbalimbali kwa wajane, yatima, magereza ya watoto, hospitalini na kadhalika. Ndugu mgeni rasmi, haikuwa jambo rahisi kupiga hatua hizi zote kwa haraka kwa muda huo mfupi, ila ni kwa sababu ya neema ya Mungu iliyokuwa juu yetu kupitia maombi tunayomwomba Mungu mahali hapo usiku na mchana, na moyo mwema wa utoaji alionao mchungaji wetu kiongozi na washirika wote kwa ujumla, kwa kuutanguliza ufalme wa Mungu, hata kazi hii ikawa nyepesi. Kwani kuna wakati mchungaji kiongozi alitoa posho yake ya miezi 7 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Utukufu wote tunampa Bwana Yesu. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na uhitaji wa jengo kwa ajili ya huduma ya watoto na vijana, ili kutekeleza maono na mzigo ulio nao Baba Askofu ya kuokoa kizazi cha watoto na vijana, na maono ambayo Mungu ameweka ndani yako ya dirisha la 414 au 414 window, tumefanikiwa kuongea na baadhi ya majirani zetu ambao wamekuwa tayari kuachia viwanja vinavyotuzunguka kanisa letu ili tuweze kuvitumia kwa ajili ya maendeleo ya kanisa na kujenga kanisa la watoto, madarasa na eneo na michezo ya watoto, kwani bado eneo la kanisa ni dogo sana. Kanisa letu limechukua hatua ya haraka kabisa ya kuanza kuchangia viwanja hivyo. Mpaka sasa kanisa tuna kiasi cha shilingi milioni 9 kati ya milioni 30 zinazohitajika za haraka, bado milioni 21 ili tuweze kukamilisha zoezi la upatikanaji wa viwanja hivyo. Tunamshukuru sana Yesu kwa kutuwezesha kumjengea Mungu nyumba yake. Tunamshukuru sana askofu wetu wa jimbo Orososi kwa maombi na ushauri wake wa mara kwa mara, na hakunichoka kila nilipomwendea. Tunakushukuru sana Baba Askofu, Mungu akubariki sana. Tunawashukuru sana wazee wa kanisa, washirika wote wa kanisa la Shalom, majirani na marafiki mbalimbali kwa kujitoa kwao kwa hali na mali kufanikisha maono haya. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ndugu mgeni rasmi, mwisho kabisa tunashukuru sana na tunakukaribisha sana TAG Shalom Christian Center International House of Prayer Usa River, pamoja na wageni wote mliofika kujumuika pamoja nasi kwa pamoja kama kanisa tunavyosema. Mungu awabariki sana na karibuni sana sana. Kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Baba Askofu Mkuu, naomba tu nichukue fursa hii. Watu wengi hawajui wakati mwingine background yangu na nilikotokea, lakini mimi nilipookoka nimelelewa na baba yangu askofu wa jimbo la Arusha Mashariki, Arusha Kati, Baba Askofu David Mollel pamoja na Mama Askofu David Mollel. Naomba wasimame kwa heshima hii. Na nilipotoka mikononi mwao nikaenda kwa mikono ya Baba Askofu, baba yangu mpendwa Askofu Orososi. Amenilea kihuduma, na hata ikasi unaiona nimekopi kutoka kwa Baba Askofu Orososi. Naomba asimame kwa heshima. Na ninapenda usemi wake unaosema, kijana, nyinyi ni vijana mnatakiwa mpige kazi sana, haitakiwi mlale usingizi. Ndio kitu ambacho nilikuwa nakishika kila wakati. Na wakati mimi nikiwa kwake alikuwa anasema, nyie vijana mnafanya nini? Nyie mna nguvu, mtakiwa muende kasi sana ya kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo Baba Askofu, haya yote unayoyaona nimekopi kwa hawa wazee wangu wawili.
Na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nashukuru sana. Ishe mama mchungaji wa kanisa hili, kwa kweli naomba tafadhali, ukilemewa na furaha, mambo mengine unaweza ukayapita, lakini naomba nimtambulishe first lady wangu na mama mchungaji wa kanisa hili aweze kuwasalimia, alafu
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ninawapenda. Ninamshukuru Mungu sana sana kwa siku ya leo ya baraka na siku ya historia sana kwa kanisa la TAG Shalom na kwa maisha yetu. Mungu awabariki sana.